Naipongeza jumuiya yenu ya Kiislamu kwa sababu mmekuwa na nia njema ya kutambua hitaji la watu, hasa wagonjwa ambao wanahitaji damu na wanahitaji huduma nyingine mbalimbali, wanahitaji kuonja upendo katika binadamu wenzao.
Ndiyo sister, ndiyo. Naam. Amin. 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 Amina.
Kwa hiyo nyie mmelitambua hilo na mmeonja upendo wa kuweza kuwasaidia zaidi kuokoa maisha kwa kuchangia damu. Na wengi wanaohitaji damu ni akina mama na watoto na wale ambao wanapata upasuaji.
Amin.
Tunashukuru kwa nia hiyo ambao sisi tupo kwenye kitengo cha damu salama ya kuweza kuokoa maisha ya watu kwa kupitia damu. Kwa hiyo Mungu anaweza akawarudishia kwa yale ambayo mnayatenda. Asante.
Labda sister, nikuulize swali. Kazi hii una uzoefu nayo kwa muda gani sasa hivi?
Kazi ya nina uzoefu nao sasa ni mwaka kama wa 7.
Naam.
Miaka 7.
Ndiyo, miaka 7.
Na unaitwa sister?
Naitwa Sister Patricia Zenda kutoka shirika la Masista wa Huruma Mtakatifu Vincent wa Paulo Mbinga.
Kitaalamu linaitwaje? Maana naonaga kuna masista OSB sijui nini, zina maana gani zile? Tunajifunza tu.
OSB wanasema Order of St. Benedict.
Order of Saint
Order of Saint Benedict.
Benedict ndio.
Benedict.
Agizo kutoka kwa Saint Benedict.
Mimi nipo shirika la Masista wa Huruma Mtakatifu Vincent wa Paulo
Wa Paulo
Sawa.
Mbinga.
Mbinga.
Shirika la huruma, tunatenda matendo ya huruma, ndo moja hayo ambayo nyinyi mnayafanya, ndio.
Haya.
Labda lingine, swali lingine sister, bahati nzuri umeenda shule. Umeenda shule, qualification yako ni nini?
Mimi ni mtaalamu wa maabara, naitwa mteknolojia
Naam.
Okay.
wa maabara, ndio.
Mashaallah.
Hongera sana.
Asante.
Ambao una uzoefu wa miaka 7 sasa hivi.
Ndio.
Sawa sawa. Mwenyezi Mungu akubariki sister.
Amina.
Na tunashukuru kushirikiana na wewe.
Tunashukuru sana. Lakini mimi nimuombe aseme kidogo.
Ndio.
Kuna watu ni Waislamu wanaona hawawezi kuwatolea damu wa Kristo. Kuna watu wa Kristo kwa Ukristo wao wanaona mimi siwezi kumpa damu yangu Muislamu. Unalizungumziaje hii?
Kwanza sijamuona mtu ambaye kwamba au sijapata kukutana naye mtu ambaye kwamba anasema mimi siwezi kutoa damu kwa Mkristo au kutoa damu kwa Muislamu.
Kwa Muislamu.
Kwa sababu nipo katika kitengo hiko cha damu salama, ninaona kwamba Wakristo, Waislamu wanakuja, haijalishi nani anapata. Awe Mkristo au Muislamu anapata.
Awe Muislamu.
Nimeona hiyo. Ila hiyo.
Na mimi nawaambia damu haina dini. Tutoe damu zetu kusaidia wasio wahitaji wa operation, wakina mama na watoto, kansa, sickle cell na mfano wake. Tujitahidi jamani. Sister, asante sana.
Na wito wangu kwa jamii kwa jumla, ninashauri sisi sote ni wagonjwa watarajia.
Asante.
Na wagonjwa watarajiwa huenda ukatupata na sisi tukawa ni watarajiwa katika ile eneo. Kwa hiyo tujitahidi sana kutoa damu. Huenda baada ya dakika 5 ikakusaidia wewe mwenyewe. Na ndio maana JAI tumejitoa tunalifanya hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Shukran.
Sisi tunashukuru.
Sister, asante.
Asante.
Jamani tunapata.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.